Inaonekana mabinti wale ambao kidogo wana vifundo ndo ugonjwa wa Harmonize. Harmonize hatimaye amemtambulisha rasmi mpenzi wake mpya. We don't know kama atakuwa ni mpenzi wake kweli au ana project, lakini pengine anaweza akawa mpenzi wake mpya kwa sijaanza kumuona leo. Inaonekana tangu zamani alikuwa anamfuatilia, so maybe tayari amekwisha mnasa na right now ndiye mpenzi wake mpya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amempost huyu mrembo anayefahamika kwa jina la Yolo the Queen, all the way kutokea huko Kigali jijini, I mean nchini Rwanda. Anatokea Kigali nchini Rwanda. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, nadhani ulikuwa unaona Harmonize akiwa anaweka bendera ya nchi ya Rwanda, akimweka profile pia kule Instagram rais wa Rwanda, akionyesha kuvutiwa na nchi ya Rwanda. Kumbe kivutio chenyewe kilikuwa ni huyo mrembo Yolo the Queen. Yani huyo mrembo ndo alikuwa kivutio ambacho kinamfanya Harmonize aipende Rwanda. Kwa kweli ukimwangalia mashallah, kama hii shepu haijatokea Uturuki, yani ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu, basi mashallah Mwenyezi Mungu kaumba. Jamani, ukimwangalia amepanda hewani kwa picha namuona kama amepanda hewani, alafu Harmonize kidogo ni shoti, lakini Harmonize ugonjwa wake ni huo mshepu kama unavyoona. Harmonize anapenda sana wadada ambao wamejaliwa. Nikisema kujaliwa namaanisha kujaliwa mshepu, sio kujaliwa mguu. Maana kuna wadada hawajajaliwa shepu lakini wana miguu, I mean mguu umekomaa kama Shiza Ramadhan Kichuya, au mguu una kile tunakiita kigimbi, kama Mrisho Ngassa. Kwa tunaongelea kujaliwa shepu, sio kujaliwa miguu mikubwa, au sio kujaliwa sijui kichwa kikubwa, au kujaliwa komwe. Ugonjwa wa Harmonize ni shepu. Kama unavyoona huyu mdada anayefahamika kwa jina la Yolo the Queen amejaliwa shepu kweli kweli. Nye Harmonize kuna video moja ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story, ikionyesha akiwa amepewa zawadi na promoters kwenye show yake huko Indianapolis nchini Marekani. Alafu akasema kwamba hiyo zawadi anampa, I mean hiyo zawadi aliyopewa ilikuwa ni laptop, anampatia Yolo the Queen kama unavyoona, msikie hapa.
So the promoter, the event organizer in Indianapolis brought me this as gift. MacBook Pro Air. But you know what? I'm gonna give it to my girl. It's like my girl can sit out there and watch movie. When I'm in Tanzania and she in Kigali, she can watch a movie. She can watch my videos and be okay. You understand? Like DJ 7 had this shit. My producer B-Boy had the same shit. This one is my girl. I'm gonna have it. Feel me? Yeah. PHIONA, you there? I love you, mama.
Kama itoshi akaposti picha ya Yolo the Queen alafu akaandika woman and more.
This is for you.
Alikuwa anamaanisha woman and more, right? Ukisema women namaanisha ni wingi, anamaanisha wanawake wengi. Harmonize kidogo kuandika kizungu waga kinampa tabu, ila kukiongea waga ana flow vizuri kweli kweli. Kwenye kukiandika tu ndo tabu inapoanzia. Jaribu kuangalia huyu mdada jamani, hata mimi ningemuonga hiyo laptop ambayo nimepewa. Jamani, kuna wadada ni wazuri. Then kwenye video akaandika this is your baby, this is yours baby. Kwamba hiyo laptop ambayo amepewa anampatia direct Yolo the Queen, sio kumpatia sijui mfanyakazi wake yoyote. Hiyo ni ya mwanamke ambaye right now ameushika moyo wake. Jamani, huyu mdada amejaliwa. Rwanda kuna wanawake wazuri. Kuna hii nyingine akapost akiwa anaongea naye, ilikuwa ni video call, akaandika when you got money and fame the world is very complicated, it's real hard to know who is real, who is real to you. Been talking to PHIONA. So mdada kumbe Yolo the Queen anaitwa PHIONA. Over 4 years I've been around, she been around. We always start conversation again. I feel like it's time to show you how real man I am. So hapa Harmonize anasema kwamba amekuwa akiongea na huyu mrembo anayefahamika kwa jina la Yolo the Queen, ila jina lake halisi ni PHIONA, kwa miaka zaidi ya 4. So Kipindi ana date na Kajala still alikuwa anawasiliana na PHIONA. Wanaume ndo tulivyo. Wanaume huwezi ukatuweza, hatunaga formula maalum. So kipindi ana date na Kajala alikuwa still ana date huenda na PHIONA. Na ndo kitu ambacho nadhani kimemchukiza Kajala. Nitakujuza ameandika ujumbe gani baada ya Harmonize kuongea ya maneno, akiendelea kusema hapa kwamba we always start conversation again. I feel like it's time to show you how real man I am. Kwamba nadhani muda sasa wa kuonyesha mimi ni mwanaume kamili kiasi gani kwako. Love you deep down, you're the queen. You over every girl I have met in my life. You even made me feel like mimi ni Mrwanda. I'm getting my first house in Kigali. I'm just trying to get close to you. Kwamba nakuja kununua nyumba yangu ya kwanza huko Kigali kwa sababu nataka kuwa karibu yako zaidi. Hayo ni maneno ambayo Harmonize ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaongea video call na PHIONA. Kwa hiyo yuko in love. Jamani, hapa Harmonize anaweza akafilisika hapa. Jaribu kumuona PHIONA, sio mwanamke mnyonge mnyonge, usidhani mnyonge mnyonge. Jaribu kuangalia ukurasa wake wa Instagram, anatembea nchi nyingi kweli kweli, na huenda alikuwa na watu ambao wanamspoil. Nikisema kumspoil inamaanisha watu ambao wanaweka fedha. Hiyo bodi yenyewe ni fedha. Kwa hiyo Harmonize hapo lazima atatumia fedha. Hata ningekuwa mimi ningeonga ile laptop ambayo nimepewa na promoters mapema tu, hamna muda wa kupoteza. Sasa Kajala Frida au Kajala Masanja, inaonekana hicho kitu kimemuuma baada ya Harmonize kusema kwamba amekuwa kwenye mahusiano au akiongea na PHIONA for over 4 years, kwa miaka zaidi ya 4 nyuma. Kajala akasema kwamba kwenye haya maisha ukikosa vyote, at least kuwa na respect kwa mtu aliyewahi kukufundisha kuoga. Kwa hiyo Kajala ndo kamfundisha kuoga Harmonize. Pamoja na to clean your nani, ameandika matusi hizo ni naniliu. Sidhani kama naruhusiwa kusema hapa. Nani mpira wa uwanjani kule ukiwa unacheza, right? So it seems like Harmonize amemfanya Kajala achukie baada ya kusema alivyokuwa kwenye mahusiano na Kajala, still alikuwa na date pengine na PHIONA. That's why Kajala amechukia na amekuja hapa kumwattack Harmonize. Lakini baada ya muda mfupi sana nikaona amefuta. Kwa hiyo huenda amejishtukia na kuona sidhani kama anatakiwa kufanya hivi. So amefuta. Alikuwa amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story. Unampa ushauri gani Kajala? Neno moja kwa Kajala kuhusiana na hiki ambacho right now kinaendelea. Ni bado anampenda Harmonize mpaka anasema kwamba amemfundisha kuoga pamoja na kujisafisha vizuri, au ni baada ya Harmonize kumchukiza kwa hayo maneno yake kusema kwamba amedate na, wakati ana date na yeye still alikuwa ana date na huyo PHIONA? Utaniachia maoni yako. Kwenye upande wa kumfundisha kuoga sijui. Kwa hiyo wakati Harmonize ana date na Wolper alikuwa still hajajua kuoga, wakati ana date na Sarah still alikuwa hajajua kuoga. Kwa hiyo right now ndo amejua kujisafisha vizuri. Haya mambo ni mengi kweli kweli. By the way, kitu ambacho nilikuwa nahitaji kukujuza wewe ni hicho kwamba Harmonize right now yuko ndani ya ubazito na mrembo huyo kutokea jijini Rwanda. Kama jamani wa Rwanda wote mko hivi, naomba na mimi nihamishie makazi huko Rwanda. Na mimi naomba nije huko Rwanda nifanye scouting, nitafute ambaye yuko kama PHIONA. Huyo mrembo mashallah jamani. Hiyo shape. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.